Crazy Rocket now available on PMBet.
Viongozi mbalimbali wa mpira wa miguu wakiwepo bungeni, lakini pia wabunge kuna maneno walizungumza, lakini pia waligusia mchezo wa dabi ambao imekuwa kizungumkuti mpaka sasa hivi. Kibodi ya ligi kikanuni mchezo upo, lakini kinje nje kwenye jicho la nje bado imekuwa ni kizungumkuti. Sasa bwana, mgogoro wa dabi, serikali imeachia mamlaka za soka. Waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amesema serikali imeziachia mamlaka za mpira wa miguu nchini kuamua hatma ya sakata la timu za Simba na Yanga, ikiwa ni kufuata sheria shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA zinazozuia mambo ya mpira kuingiliwa na serikali. Mbali na hivyo, Profesa Kabudi alisema kwamba pamoja na kuziachia mamlaka hizo, bado serikali inafuatilia kwa ukaribu na kushauri pale itakapoona inafaa kwa mustakabali wa soka la mpira wa Tanzania. Juma Shabani, nianze na wewe.
Naam.
Profesa amezungumza, watu wengi walifikiri kwamba ama walidhania kwamba jambo litaenda kushirikishwa serikali na serikali pengine itatoa tamko lolote kuhusiana na hili sakata la Simba na Yanga, lakini serikali jana kupitia bunge lililokuwa linaendelea pale mkoani Dodoma, profesa amesema yeye bwana, hili halimuhusu, yaani hili na serikali haitakiwi kuingilia, jambo liko kwenye mamlaka za soka ambao ni TFF pamoja na bodi ya ligi. Jambo hili naona linaenda kutamatika kwa namna ipi, Juma Shabani?
Kwanza tusingependa serikali wangejiingiza katika hili, yes.
Waingilie kati.
Na wao pia wamekuwa very smart sana kuhakikisha kwamba kila mmoja ana play part yake kwenye eneo ambalo alilokuwa nalo. Nadhani kauli yake imeeleweka vizuri zaidi kwamba serikali itabaki kuwa sehemu ya washauri tu kwenye hili jambo, kwa yale ambao wao wanaona yatakao kuwa na maslahi mapana kwa upande wa taifa zaidi, kwa sababu ni situation ambayo hautakiwi kuiamua tu kwa hisia zako ama kwa mapenzi binafsi kwamba lazima tufanye hivi. Hapana, lazima ukae chini, uwasikilize upande wa kwanza, uwasikilize pia upande wa pili, alafu baada ya hapo ndo unaweza ukaja pengine either ukawaita wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba suluhu inaenda zaidi kwenda kupatikana. Na hata kama Betha, unakumbuka kipindi ambacho mlivyoenda kule kwenye uwanja wa Taifa kwenye kile kikao cha serikali dhidi ya viongozi wa Simba, Yanga, TFF pamoja na bodi ya ligi, hakikuwa cha kwenda kutoa maamuzi, bali ilikuwa ni kwenda kuwasikiliza.
Aliwakilisha vyema Bwana Bosco kule.
Yes, Bosco alikuwepo nadhani. Yes, alikuwepo Bosco.
Bosco alikuwepo kule, alitupigia vitu live live hapa.
Bosco na yes, alikuwepo Bosco na Abu pia, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kwamba kila kitu kilikuwa kinahakikisha kwamba kinaenda kuwa sawa zaidi.
Moxie mwana wa Kimonje.
Of course walikuja na recover nzuri ambayo coverage ya story nilipenda kutoka kwa upande wa Bosco, lakini akishirikiana na mwenzake Bwana Abu.
Abu.
Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kwamba haikuwa ni meeting ya wao kwenda kutoa maamuzi, bali ilikuwa ni kikao cha kuhakikisha kwamba suluhu no, yani wanaenda kwenda kuwasikiliza.
Ni kweli. Ushauri
Alafu baada ya kuwasikiliza, nadhani wenyewe serikali walikuja wakakaa chini wakaona kwamba kwa situation ilipofikia sisi hatuwezi tukatoa nini maamuzi, bado maamuzi tutarejesha kwa upande wa mamlaka za soka.
wa mamlaka za soka.
Kwa hiyo nadhani wako sahihi na ndivyo ilivyokuwa inatakiwa kuweza kufanyika zaidi.
Kufanyika.
Lakini hii pia nadhani itakuja kuwa kama alarm pia kwa upande wa viongozi wa TFF pamoja na bodi ya ligi, kwa sababu bahati nzuri jana Wallace Karia alikuwepo bungeni kule. Nadhani amesikiliza hoja za baadhi ya wabunge walivyokuwa na hoji. Kama atakuwa ni sehemu ya kuyafanyia hiyo kazi, nadhani wangeanzia hapo kwenye zile hoja za wabunge, wazifanyie kwanza kazi, alafu baada ya hapo waangalie kipi cha kufanya ili kuhakikisha kwamba tunaenda kwenda kulimaliza hili jambo katika njia nzuri zaidi. Mechi imepangwa tarehe 15, si ndio, ya mwezi wa 6.
Juni 15.
Ligi yetu tunatarajia kuweza kumalizika pengine tarehe 20 na kitu hivi,
22.
22.
22, si ndio, ya mwezi wa 6. Na maana kama Young Africans hawatocheza kwenye hiyo tarehe, na nilimsikiliza pia msemaji wa bodi ya ligi alizungumza akasema kwamba waliona vyema hapa katikati ya mwezi wa 6 hakuna kalenda yoyote ya mchezo, kwa akaona vyema huu mchezo uweke kwenye hiyo tarehe 15. Ina maana kama mchezo hautofanyika tarehe 15 na hapo mbeleni wakija wakaidhinisha kwamba tutacheza huu mchezo, ina maana pengine inawezekana mechi ikachezwa hata mwezi wa 7 kama hatutokuwa makini, kwa sababu sijui nilikuwa na wewe Kuna situation moja ambayo nimeiona baada ya ligi kuweza kumalizika, si ndio? Wachezaji watakuwa na break fupi zaidi. Baada ya hapo pia wachezaji wanatakiwa kuingia kwenye upande wa kambi za timu za taifa kwenye michuano ya CHAN.
Tulikuwa wote ile. Chan ya Chan.
Baada ya hapo akisharejea CHAN, hawana mapumziko hawa.
Ligi inarudi
Sijui kama kutakuwa kuna pre-season msimu huu.
mwezi wa 9 inarudi, alafu mwezi wa 12 AFCON.
Umeelewa? Wa tisa mbali sana.
Mwezi wa 8 inarudi. Ligi huwa ni mwezi wa 8.
Mwezi wa 8, mwezi wa 8.
Pengine tufanye labda katikati ya mwezi wa 8, si ndio?
Hey, hatari hiyo.
Bado hizi timu huwa zinafanya zile event za matamasha yao. Kuna Simba pamoja, yes, na hiyo wiki ya Mwananchi.
Sijui Simba Day, Mwananchi.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba muda ni mchache sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi TFF hawatakiwi kutumia nguvu, wanatakiwa kutumia hekima zaidi na akili, lakini kuhakikisha kwamba hili jambo wanaenda kuliendea.
Sahihi. Akili zaidi.
Sitamani kuona busara ikitumika kwenye hili jambo.
Mimi na swali hapo, kati ya Yanga na TFF nani yupo sahihi kwenye hili sakata?
Kila mmoja yuko sahihi kwa upande wake. Umeelewa? Lakini kwa mfano jana nilikuwa napitia baadhi ya sehemu nikaona kwamba bodi ya ligi kutoa ratiba ya mechi ili hali kesi ya Yanga bado inaendelea.
Kesi ipi inaendelea Juma?
Young Africans bado wana msimamo.
Huo ni msimamo, sio kesi. Kesi ishafungwa hiyo.
Ngoja, yani kitu kimoja, kasi hawajaimaliza hii kesi.
Kesi
Waliwaambia kwamba inabidi kwanza kuna sehemu mmeisahau ambapo mlitakiwa kufanyaje kuweza kuanzia. Hawakutoa conclusion ya kusema kwamba kesi tumeifunga, mnatakiwa muendelee na ligi.
Au mimi ndo sielewi Juma. Kasi wamewarudisha kwenye mamlaka za soka kwa maana ya TFF na bodi ya ligi.
Ambapo ni hapa. Yes.
Sasa kama ratiba imetoka, hawa wamegoma kucheza, kesi gani ambayo inatakiwa irudi kule kwenye kasi?
Kuna
ratiba, yani ratiba imetoka based na nini? Kwa sababu kabla ya huu mchezo kupangiwa tarehe mpya kulikuwa kuna sababu ambazo zilifanya mchezo uweze kuahirishwa, ambazo kuna vitu vilitajwa, sijui kulikuwa kuna tetesi za rushwa, sijui
ambazo zilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3.
Kiusalama.
kiusalama, na tuliahidiwa kwamba kuna uchunguzi unafanyika. Je, huo uchunguzi umekamilika? Na kama umekamilika majibu yake ni yapi?
Sasa Raymond, Yanga wamekataa.
Yaani, ngoja nimalize. Betha, ushaenda mahakamani?
Sijawahi kuona sababu ya kwenda mahakamani.
Lakini huo unafuatilia kesi za mahakamani.
Huo unafuatilia kesi.
Yeah.
Ukisema mtu fulani ana kesi, lazima ufanye uchunguzi.
Ni kweli
Ukishafanya uchunguzi ili uweze kumweka ndani ama kumweka huru yule mtu, inabidi uweke zile evidence zako kwamba huyu ni yuko ana hatia kwa sababu ya fulani fulani na fulani, au huyu hana hatia kutokana na kitu fulani fulani na fulani.
vithibitisho vyako fulani fulani.
Je, kwenye ile sakata nani yuko at fault, Simba na Yanga? Kuna mtu ambaye tumeambiwa amekosea?
Lakini tukumbuke
Kwa nini hukumu inatolewa kwamba ni mechi lazima ichezwe?
kwamba baada ya kesi kurudishwa huku, baada ya mahakama kurudishwa huku kwa bodi ya ligi na TFF, mkumbuke kwamba Yanga wamekataa kupeleka kesi TFF na bodi ya ligi. Inamaanisha kwamba Yanga wamekataa kuendelea na kesi.
No, mimi sijaji hiyo Yanga kuto kuendelea na kesi. Mimi nataka tathmini ya ule uchunguzi ambao waliambiwa, kwa sababu Yanga wao wamekosea, wameambiwa warudi kwenye bodi ya ligi. Of course kila mtu anakosea kwa upande wake. TFF anakosea, bodi ya ligi anakosea. Yanga wameambiwa warudi kwenye mamlaka za hapa nchini Tanzania, of which inasemekana hawajapeleka barua mpaka sasa.
Nimekuelewa Raymond. Sasa uchunguzi si unaendelea mpaka hivi sasa? Hiyo haimaanishi mechi iliyopangiwa tarehe isiendelee kuchezwa.
Hapana, haiwezi ikawa sawa.
Uchunguzi unafanyika wa mechi iliyopita. Hii ni mechi ijayo.
What if Betha, vile ambavyo vilifanya mechi iliyopita isichezeke vikajirudia tena?
Haviwezi kujirudia.
Na what if kwa nini usiishi kwa kubahatisha? What if kwamba tukichunguza tukaja kugundua kwamba kuna timu itakiwa inyang'anywe alama? What if na mechi ishachezwa?
Alafu na mechi ishachezwa.
Yaani Betha, hauwezi ukaruka majibu ya uchunguzi ambao tuliahidiwa tutafanyiwa.
Sasa uchunguzi unafanyika vipi ikiwa kwamba Young Africans ambao wao ndio wahusika wakuu waliopeleka malalamiko kasi hawataki uchunguzi ufanyiwe na TFF na bodi ya ligi? Kesi inaendeshwa vipi?
Betha, kila mtu amehold ground yake. Young Africans yeye ana imani, hana imani na chombo
Chombo kinachoendesha mpira.
Lakini naye anapaswa, kama ni unataka vithibitisho Raymond, Yanga naye pia anapaswa kuja mbele kutuambia kwamba vithibitisho gani, dhuluma gani, na utaje timu ambayo inapendelewa kwa viashiria vipi.
kinachoendesha ligi. Lakini pia kwenye huo uchunguzi ndo hicho kitu ambacho
Sasa hii hapo ni silaha, huwezi ukaitoa vitani.
ndo hicho kitu ambacho tumekiongea jana. Lakini pia Betha
Yaani huwezi ukaitoa tu hivi hivi.
Kwamba yani sijakuelewa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. TFF Walisema kwamba kwenye barua yao ya mara ya kwanza wakati wanaahirisha mechi, kuna uchunguzi ambao unaoendelea. Kabla ya kupangwa kwa tarehe mpya ya mechi, watakuwa tayari wameshakuja na hivyo vithibitisho, si ndio? Sasa hivi tunapozungumza leo tarehe 8 ya mwezi wa 5, ni miezi